Wakati nasafiri nikachukua ile kadi, nikasema natembea na kadi yangu.
Ndio.
Nilipofika kule, wakati niko kwenye ukumbi,
Hivi nani ana kadi ya upako? Kadi ile. Niletee. Damshauri unayo haraka kimbia. Si unakuwa mshauri. Okay. Hii hapa. Kadi ya upako inaitwa Mathayo. Napokea kufunguliwa baraka zangu. Connection. Inakuhudumia popote na Yesu.
Nilipotoka ukumbini pale kurudi nyumbani, nikaa niko na fianka, najisikia vibaya sana.
Ndio.
Lakini sijamwambia mtu kwamba nasikia vibaya. Moyo ukaenda kwa mbio, ukawa naishiwa na nguvu. Nikachukua pochi yangu, nikatoa ile kadi. Nikaiweka hapa.
Hiyo kadi kama hii, shika, ukaiweka hapa.
Nikaiweka hapa. Nimeanza kimya. Nikaa naomba kunaweka kadi hapa.
Ndio.
Baada ya kumaliza, nikapona hapo hapo.
Ukapona hapo hapo. Haya makofi bado ni machache kwa Yesu. Hii kadi ni kwa ajili yako.
Amen.
Popote. Amen. Unajua unapoacha kuitumia kwa imani utaona kama haifanyi kazi. Lakini unapoitumia kwa imani inafanya kazi. Yaani kinachofanya kazi ni imani yako. Imani tayari na upako, lakini imani yako ndio inafanyisha ifanye kazi. Jamani, mnaelewa? Trekta liliumbwa kulima, lakini haliwezi kulima peke yake. Ni wewe utaliendesha lili. Hicho hapo tayari kina upako, ni kitendea kazi. Wewe utakapoweka imani yako inafanya kazi. Na usije kukaa nao tu ukajaribu jaribu, unasema unajaribu. Weka kwa imani.
Amen.
Inafanya kazi. Kwa hiyo hapo hapo ukapona. Basi na leo tena natangaza ya kwamba leo lale saa 6 usiku, na hiyo kadi iweke kwenye sikio lako, yaani kipo chini ya mto. Mungu atakufunulia maono ya mambo mazuri yaliyoko mbele yako na kwa mtoto wako.